Hii ni Coinryze, ni platform ambayo unaweza kujitengenezea faida kwa kutrade cryptocurrency, na kutrade huko ni wewe kuchukua signal zao ambazo wanatoa katika group zao za Telegram na kuja kutrade na kutengeneza faida. Ni very simple. So kitu ambacho inabidi ukifanya ni wewe kuiangalia hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu kwenye hii video nimeelezea hatua kwa hatua jinsi gani ambavyo unabidi ufanye ili uweze kutengeneza faida. So make sure kwamba unaangalia hii video kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na usisahau kusubscribe kwenye channel ili uweze kupata notification za video kama hizi za jinsi gani ambavyo unaweza ukajifunza kutengeneza pesa mtandaoni. Ili uweze kupata access ya kutrade kupitia Coinryze, I mean kwamba uweze kupata access ya kutrade cryptocurrency kwenye hii platform, lazima uwe na account, na kufungua account ni rahisi sana. Uta click link ambayo chini ya description na automatic utakwenda katika hii website ambayo iko ufungue account. So hapo juu palipoandikwa "please enter your email", utajaza email yako ambayo wewe unaitumia. Yes, na hapa chini palipoandikwa referral code utajaza kodi hizi hapa. Yes, then hapo juu utajaza email yako. So let's say mimi hapa nitajaza email hii hapa. Then na click katika button ambayo imeandikwa next, na hapo nitatumiwa kodi katika email yangu. So I mean kwamba nitaenda katika Gmail application, nitachukua kodi ambazo nitazijaza palipoandikwa enter verification code, then hapo chini nitatengeneza password yangu, na baada ya kujaza hiyo sehemu nitaclick katika button ambayo imeandikwa register hapo chini, na automatically ndio tayari nimefanikiwa kutengeneza akaunti yangu katika platform hii ya Coinryze. Ni very simple. Coinryze ni trading platform ambayo inakupa access ya kutrade cryptocurrency. Yes, na kwenye hii video nitaelekeza hatua kwa hatua vitu gani ambavyo inabidi kuvifuata ili uwe mtu ambaye unatengeneza faida kupitia platform hii ya Coinryze. So kitu ambacho inabidi kukifanya wewe ni kunisikiliza mimi hatua kwa hatua ili uweze kujua jinsi gani ambavyo unaweza kunufaika na platform hii ya Coinryze. Kama nilivyosema hapo awali kwamba ni platform ambayo inakupa access ya trading cryptocurrency. So nikiclick hapo katika top trade, automatically inaniita katika trade ya BTC USDT ambayo ni Bitcoin USDT kama unavyoona hapo. So usiwaze, kitu ambacho wewe unabidi kukifanya kwenye Coinryze ni kufata signal zao ambazo wanazituma katika magrupu yao ya Telegram. So kitu ambacho wewe utakifanya ni kujiunga na magrupu yao ya Telegram na kuchukua signal ambazo wanazituma kuja kuzitrade katika platform na kutengeneza faida. So ni njia rahisi sana. Kitu ambacho unabidi kukifanya ni kunisikiliza hatua kwa hatua, na nitakuonyesha jinsi gani ambavyo unaweza kupata magrupu yao na jinsi gani ambavyo unaweza kuzitumia signal zao ambazo wanazituma ili kwenda kutengeneza faida. So hatua inayofuata, click katika button ambayo imeandikwa asset. Yes, na kama unavyojua kwamba trading yoyote lazima uwe na mtaji au biashara yoyote lazima uwe na mtaji. So the same hata kwenye Coinryze lazima uweke mtaji ili uweze kupata access ya kutrade na kutengeneza faida. So baada ya kuwa umeclick katika asset, hatua inayofuata ni wewe kuweka mtaji wako. Ni rahisi sana, click katika button ambayo imeandikwa recharge. Yes, na hapa kuna njia mbili za kurecharge, nikimaanisha kwamba sasa za kuweka mtaji katika platform hii. Kuna njia ya USDT na kuna njia ya TRX. Zote hizi ni crypto, lakini nitakushauri kwamba tumia USDT kwa sababu ndio njia ambayo iko haraka sana. Minimum deposit kianzio ni USDT 5 ambazo ni sawa na dola 5, but unaweza ukaanza na dola 10, dola 20, dola 30, yes, whatever, kiasi chochote kile ambacho wewe unaweza kuafford. Yes, let's say mimi naweza nikaenda na dola 30. So baada ya kuclick hapo na click katika button ambayo imeandikwa next, na automatically imeenda katika ukurasa huu ambapo inanipa address ambayo nitaitumia kufanya recharge. So kwa wale ambao ni mgeni kwenye masuala ya cryptocurrency, unafanya deposit kwa kupitia address, na hii hapa ndio address. So una copy address, then unaenda katika exchange au wallet yako yoyote ya cryptocurrency ambayo unaitumia ili kuweza kutuma mtaji wako, nikimaanisha kama mimi hizo USDT 30 kuja katika hii website. So ni rahisi sana. Ikitokea kwamba una changamoto au hujui jinsi gani ambavyo unaweza kufanya recharge kupitia cryptocurrency, namba yangu iko chini hapo, utanicheki na nitakupa maelekezo. So baada ya kuwa tayari umefanikiwa kurecharge, namaanisha kwamba baada ya kuwa tayari umefanikiwa kutuma mtaji wako kuja katika hii platform ya Coinryze, mtaji wako utasoma hapa palipoandikwa total asset. Kwa hiyo ndio sehemu ambayo wewe utakuwa unaona mtaji wako. So ukiklik katika button ambayo imeandikwa home, hapo juu utaona kuna box. So una click katika ile box upande wa kulia na anakuambia kwamba receive daily. Kwa hiyo hapa ni zawadi ambazo zinatolewa daily kwa wewe baada ya kuwa umefanikiwa kuicharge tu, kuna zawadi ambayo utapewa kama ni mara ya kwanza kulicharge. So ukiklik hapo utaona zawadi, na ukiklik katika button ambayo imeandikwa receive na utapokea zawadi yako. So kila siku utakavyoingia katika platform hii ya Coinryze, make sure kwamba unatembelea hapo kwenye rewards ili uweze kuona kama kuna zawadi yoyote ile ambayo umepewa. So kama nilivyokuambia hapo awali kwamba Coinryze sisi tutatumia signal ambazo wanazituma katika magrupu yao ku trade. Kwa Hatua inayofuata ni kukuonyesha wewe magrupu yao na jinsi gani signal zao ambavyo zinaonekana. Yes, so ni rahisi sana, twende tukaangalie group zao. Kama nilivyotangulia kusema hapo awali kwamba Coinryze wana groups ambazo wanatoa signal na ili ni group la signal ya dakika moja. So kwa wewe ambaye unaitrade kwa time frame ya dakika moja kwenye Coinryze platform, basi hili group linakufaa kwa sababu wanatoa signal kila baada ya dakika moja. Unaweza kuona kwamba kuna signal ambayo imetoka hii hapa saa 4 dakika 55, trade odds. Yes, so nikiscroll kuja juu unaweza kuona kwamba signal zinatolewa kila baada ya dakika moja, signal zinatolewa kila baada ya dakika moja, na ikitokea kwamba umetrade signal ya kwanza umelose, basi amia katika signal ya pili. Kwa hiyo hii ni ile 8 stage plan. Kwa hiyo ikitokea kwamba umetrade signal ya kwanza umelose, amia katika signal ya pili. Ikitokea kwamba signal ya pili umewin, basi unasubiria signal inayofuata. So kwa wewe ambaye unaitrade kupitia 1 minute time frame, basi group hili linakufaa. Link nimekuwekea chini kwenye description. Yes, na kwa wewe ambaye unaitrade katika 5 minutes signal, basi hili ni group la signal ambayo inatolewa kila baada ya dakika 5. Unaweza kuona kila baada ya dakika 5 wanatoa signal, na hapa wametuma update ambayo ikisema kwamba "Are you ready?", kwamba watu wajiandae kwa signal ambayo inayofuata. So kwa wewe ambaye unaitrade kupitia 5 minute time frame kwenye platform ya Coinryze, basi group hili linakufaa kwa sababu utapata signal kila baada ya dakika 5. Maana kwa wewe ambaye unaitrade kila baada ya dakika 5, basi hili group linakufaa. Link nimekuwekea hapo chini katika description. Kwenye Coinryze kuna kitu kinaitwa the Coinryze Stage Plan Calculator. Yes, so nataka nikwambie kwamba calculator hii ina umuhimu gani na ina faida gani kwa wewe ambaye utatumia platform ya Coinryze kutrade. So link ya calculator nimewekea hapo chini katika description. So before huja trade, I mean kwamba hujafuata signal za Coinryze, unabidi uje katika calculator, na baada ya kufika katika calculator kwa kuclick link ambayo chini ya description ya hii video, itakuleta katika calculator na utaclick palipoandikwa 8 stage. So utatumia 8 stage calculator. Hapa kuna 7 stage, 8 stage, so utabonyeza kwenye hii namba 8 stage, na baada ya kuclick katika namba 8 hapa juu palipoandikwa 10 ni sehemu ambayo wewe utahitajika uingize amount, I mean kwamba kiasi, kama unavyosema kwamba enter amount. Kwa wewe utaingiza kiasi. Kiasi ni kile kiasi ambacho wewe unataka ukakitrade kwenye platform yako ya Coinryze. So let's say kwamba unataka uende ukatrade dola 10, so una click hapo na una click katika button ambayo imeandikwa calculate, na automatically calculator hii itakupa calculation ya jinsi gani ambavyo wewe unahitajika utrade kwa kufuata signal zao kwa mtaji wako wa dola 10. So kwa dola 10 phase namba moja utahitajika uanze kwa kutrade na kiasi cha 0.03. Kwa trade ya kwanza ambayo utaplace ni kiasi cha 0.03, utatumia 0.03 USDT, na ikitokea kwamba umewin hiyo trade basi utatengeneza 0.03 faida, na ikitokea kwamba hii trade umelose basi utaenda katika phase namba mbili ambayo utaongeza kiasi kidogo ambayo itakuwa ni 0.06. Na let's say kwamba ikitokea kwamba umelose pia phase namba mbili utaenda katika phase namba tatu. But ikitokea kwamba phase yoyote umewin basi utaendelea kutrade hiyo phase. Kama let's say phase namba mbili umewin, utaitrade trade, ila ukipata loss unahamia katika phase inayofuata kama phase namba tatu, namba nne, namba tano. Na ikitokea kwamba una trade phase namba moja umelose, namba mbili umelose, namba tatu umelose, hivyo hivyo mpaka namba nane, basi Coinryze platform itakurudishia mtaji wako. Lakini ingawa kama itakuwa umetrade kwa kufuata hii calculator, ndio maana calculator hii ina umuhimu. Utakuwa umetrade kwa kufuata hii phase. Let's say kwamba umetrade phase namba moja umelose, unahamia kwenye namba mbili umelose, namba tatu umelose, mpaka namba nane umelose, basi utachukua details zako, utamcheki customer care ambaye link yake ipo chini katika description. So baada ya kuwa umemcheki, utampa details, atacheki na watakurudishia mtaji wako na utaendelea kutrade. Lakini hii ni kwa yule ambaye atafuata calculator hii ambayo ni 8 stage calculator, atatrade kwa kupitia 8 stage calculator. Yes, so huu ndio umuhimu wa jinsi gani ambavyo wewe unahitajika ujue kuitumia hii calculator kwenye kutrade Coinryze, I mean kwa kutumia Coinryze kwenye kutrade cryptocurrency. So guys, hatua inayofuata ni kwamba nataka nikuonyesha jinsi gani ambavyo unaweza ukatrade kupitia signal ambazo zinatolewa katika groups ambazo umeziona. So tutaenda kutumia 1 minute time frame, nikimaanisha kwamba time frame ya dakika moja. Yes, so baada ya kuseti hapo direct nitaenda katika group la dakika moja ambapo signal inatoka kila dakika moja. Yes, na signal hii hapa imetoka, unaniambia kwamba trade big, recommended quantity ni hiyo hapo 1. Kwa hiyo naenda kuplace trade yangu. Yes, so na trade big. Yes, hii hapa, hiyo ndo big hapo. Yes, naweza kuona kwamba one times, na hapa wananiambia kwamba enter amount. Kwa sababu mimi nina mtaji mkubwa nitaweka USDT 10, but wewe utatrade according to 8 stage calculator kutokana na mtaji ambao utakuwa nao kama nilivyokuonyesha hapo nyuma. So na click katika button imeandikwa trade.
Then na place trade yangu hapo, na nasema kwamba order generated. Kwa hiyo ninachokifanya sasa ni kusubiria, yes, matokeo ya signal yaweze kutoka hapo. Yes, nasubiria matokeo ya signal yaweze kutoka. Yes, na huku sekunde zinajihesabu katika platform, unaweza ukaona. Ah, okay, ni very simple hapo kama unavyoona. So jinsi ya kuona kwamba trade yako imeendaje kama kwenye profit au kwenye loss, una click kwenye hizi dot nne hapo. Yes, una click kwenye dot nne. Yes, ina load na unaweza kuona kwamba current nimeweza kutengeneza profit ya almost kama USDT 19.5 kwa kutrade USDT 10. So nikija katika group huku, yes, unaweza kuona kwamba results ni win. Kwa trade iliyotoka results ni win, na hapa kuna trade nyingine ambayo imetoka ni odd. Yes, kwa naenda tena ku place trade hii hapa ya odd. Kwa ni rahisi sana. Na click palipoandikwa odd, na sasa hivi nitaenda kutumia USDT 20 kulingana na mtaji ambao mimi ninao. So na click katika trade hapo. Yes, na click trade yangu. Nimechelewa kuwahi, ndio maana unaweza kuona kwamba imegoma. Kwa nitakachokifanya naenda kusubiria trade mpya ambayo inatolewa katika group. So nakuja katika group hapa. Yes, saa 5 na dakika 1 inatoka trade nyingine. Yes, so nasubiri hapo. Yes, hii hapa wanasema kwamba ni even. Yes, one time. Kwa nakuja hapa na click palipoandikwa even. Yes, then na click USDT zangu 20, then na click palipoandikwa trade. Hiyo hapo na nasema kwamba order generated. Kwa hiyo hii nimewahi. Kwa hapa nasubiri tu ndani ya sekunde kadhaa ili niweze kuona kwamba trade yangu imeenda kwenye profit au kwenye loss. Kumbuka signal ya mwisho ambayo nimetumia nimeweza kutengeneza profit. Kwa hapa nasubiri hii trade ya sasa hivi. Yes, na unaweza kuona kwamba hapo sekunde zinajihesabu ili matokeo ya signal yaweze kutoka na nione kama je nimewin au nime lose. Yes, na click katika doti nne ili kuweza kuona hapo, yes, kwamba matokeo yamekujaje, either nimewin au nime lose. Yes, na finally unaweza kuona kwamba nimeweza kutengeneza faida kutoka USDT 20 ambazo nimezitrade, nimeweza kutengeneza USDT 39. Kwa ni simple guys. Naenda kurudia tena kuchukua trade ya mwisho na kuja katika group, na hii hapa trade imetoka saa 5 na dakika 2 small. Kwa narudi katika platform, yes, na click small, na sasa hivi nitaenda kutumia USDT 30. Kwa napanda kwa sababu kila trade ambayo nimechukua nimewin. Ingetokea kwamba kila trade ambayo nimetrade nimelose, basi ningekuwa nazidi kuendelea kutokana na ile 8 stage plan ambayo nimeelezea hapo nyuma. Kwa nasubiri hapo sekunde zinajihesabu kama unavyoona. Kwa ni very simple guys, kufuata signal zao ni very simple. Yes, finally kwamba trade imekamilika. So na click hapo katika hizo doti nne ili kuweza kuona matokeo ya trade, na finally unaweza kuona kwamba nimetengeneza profit kutoka USDT 30 hadi kuja kwenye USDT 58. Nimetrade hii hapa ilikuwa ni USDT 10 nikapata USDT 19, USDT 20 nikapata USDT 39, USDT 30 nikapata USDT 58. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni very simple jinsi gani ambavyo unaweza ukafuata hizi signal. Kwa hiyo ikitokea kwamba una trade katika 5 minute time frame, basi unabidi ufuate signal ambazo zinatoka kila baada ya dakika 5. Kwa kutrade Coinryze signal ni rahisi sana kama hivyo ulivyoona guys. So guys, baada ya kuwa tayari umefanikiwa kutrade na umetengeneza profit, so jinsi gani ambavyo unaweza kutoa faida yako ni rahisi sana. Una click katika button ambayo imeandikwa withdraw. Yes, na itakwenda katika ukurasa huu hapa ambao unauona. Yes, na hapa chini utahitajika uingize kiasi ambacho wewe unataka ukitoe. Let's say mimi hapa nataka let's say hapa nitoe USDT 12, so na click hapo kwenye USDT 12. Yes, then hapa chini nahitajika niweke address ambayo ni USDT TRC20 address yangu, so nitaweka hapa. Yes. So baada kwa nimejaza hivyo, chini nitaclick katika button ambayo imeandikwa submit na nitatumiwa kodi kupitia email ambayo nimejisajili nayo. So nitaenda katika Gmail application yangu, nitachukua kodi nitajaza hapo na automatically nitakuwa nimefanikiwa kufanya withdraw. So withdraw ni rahisi sana kama hivyo tu, make sure kwamba email ambayo utaitumia basi ipo katika simu yako ili utakavyotumiwa kodi uweze kuzipata, uzijaze na uweze kufanikisha withdraw.